Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji kutoka Clouds Media, lakini sasa hivi kashafukuzwa.
Hayupo bana. Yule Dudu bana anasema ameshafukuzwa.
Eh? Lakini anasema hajafukuzwa.
Yaani yeye hajafukuzwa bana, yaani anasema kwamba atakuja kutolea ufafanuzi ya kwamba amefukuzwa au amejitoa yeye mwenyewe, unajua. Lakini Dudu bana anakuambia yeye aliamua kuacha kazi kwa hasira. Umeona?
Kwa sababu yeye alipopeleka madai ya kwamba Alikiba kamtukana, kamuita Kigagura, wale wenzake wakakataa kumsapoti kwamba bwana, hatumchukia Alikiba kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa ambaye tunamtegemea.
Na yeye mwenyewe yeah. Alafu tunamtegemea kwenye Tigo Fiesta.
Tunamtegemea kwenye Tigo Fiesta tuingizie pesa, unaona.
Umeona? Alafu leo hii tumchukie.
Sasa Diva akaamua kuchukia kwa sababu yeye walikuwa wale wanaleta wasanii wao ambao maybe wamegombana huko, wamenyang'anyana mademu, bwana mimi Dudu Baya kaja kanyang'anya demu bwana, tunamchukia, tupige ngoma zake, sawa.
Yeah. Tumchukie. Yeah, kweli.
Bwana mimi bwana mimi nimetukanwa na nani? Nimetukanwa na Jide. Bwana tupige ngoma zake, atupige.
Yeah.
Bwana yeye alipopeleka kwamba mimi nimetukanwa na Alikiba, wakakataa kumuunga mkono kwao, wakasema okay fine, bwana mimi sifai hapa.
Alikiba naye akasema akawa amechukia akajifaragua.
Akawa amechapa mwendo. Lakini hayo ni maelezo ya Dudu Baya ya haraka haraka.
Yeah.
Unaona?
Lakini unaweza ukaona yana ukweli ndani yake kwa sababu mpaka sasa hivi toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi hajaonekana kazini. Asi mwezi wa 6 unaenda wenyewe kukata sasa, bado kama siku 10 na kitu mwezi unakata.
Kweli.
Sasa unaweza ukaamini kweli maneno ya Dudu Baya ni yana ukweli ndani yake. Unaona? Anakuambia mimi na marafiki kwenye kipindi cha leo ya leo tena sina na marafiki wa kipindi gani, kwa maana wananipa sio tunakutana kwenye tunakuwa tunapiga vyombo.
Wananiambia
Umeona? Sasa wakiwa wanapiga vyombo
kwamba kwenye vitu vyao vya usiku.
vitu vyao vya usiku na tutapiga story kama vipi, mbona Diva tumuone pale hapa bana, Diva alijifaragua, Diva alijifaragua kwa sababu kwamba Alikiba
Diva bwana toka bwana. Eti kisa tumekataa kumsupport bwana kwamba hatutapiga sisi bwana tutaendelea kupiga nyimbo za Alikiba hata kama katukano.
yeah. Sasa akawa amechukia.
Akasema okay.
Mimi naamini kabisa hapa ameshaacha kazi na anaendelea na mambo yake mengine. Si nilikuwa naona mambo mara ya chuo, unajua mara yupo UD
Yeah. Yeah, anasoma. Yeah, anasoma yeye, anasoma. Sijajua yuko wapi, lakini anasoma yeye hapa hapa da.
chuo, lakini hapa pa da. Sasa anadai kwamba mimi bana sasa hivi naendelea busy na biashara na mambo ya chuo. Umeona? Kwa issue ya utangazaji hajataka, yani hatusikii tena akiongelea.
Yeah, of course, yeah.
Na issue ya ndoa sasa ndo ina trend mtandaoni.
Yeah, issue ya ndoa bwana sasa hivi ndo ina trend sana mitandaoni, na issue kubwa ambayo tunataka tukusogezeni kutokana na ujumbe ambao Diva the Boss bwana leo ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, ameposti picha hivi. Diva mbona hii makeup.
Anabadilika. Unajua ni mwanamke ambaye unaweza kumkimbia ukimwona, maana picha kwanza unajua bana hata kama unafanya hapana, mimi siwezi nikasema ni mzuri.
Diva ni mkali, Diva ni mzuri sana. Diva. Diva ni mkali kinoma. Mimi nishamuona.
Unajua bana sawa? Huyo unajua hata wenyewe hata wanashindwa kujiangalia.
Sema anabadilika badilika makeup sana.
Yaani leo nimepost picha niko hivi, kesho nimebadilika imekuwa too much, au kesho imepungua hata imekuwa yani haweki picha zikawa kwenye nani ambayo inakuwa inafanana, yani standard ambayo inakuwa inafanana kwamba leo iko hivi na leo ziko vile vile. Sasa leo tunakuona sasa nimekuwa sasa hii hapo, huyu hapo tunamuona malaika, huyu hapa malaika. Alafu tena kesho unabadilika, huyu hapa tunamuona mtu mzanyanya, mchege si nini.
Amekuwa kama muhindi bwana leo.
Umeona? Vitu kama vile.
Bwana ndo hivyo, picha ya Diva ndo hiyo, safi kabisa, ameweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba single, akiwa na maana kwamba yeye ni single woman au single girl.
Single girl anajitangaza au
Unaona? Yani ndo hivyo anapenda kuambia wananchi, mashabiki, marafiki zake.
ili waje.
Yes, ashasema kwamba anahitaji mume.
Na okay.
Anahitaji mume wa milioni 1,500,000.
Unajua na
Bilioni 1.5. Kwa wewe kama unamtaka Diva nenda, yuko single.
kuna siku alipiga picha ilikuwa na babake mzazi, zimepita kama siku 3 hivi nyuma. Alikuwa amekaa na babake mzazi. Babake rangi yake ni black hivi, sio mweupe kama yeye alivyo.
Babake mzazi kabisa.
Babake mzazi, na akaandika baadhi pale ya maneno ya babangu, sina mpenda sana. Kuna mtu akaja comment pale akasema, "He, ndio nataka milioni 1,500, yani bilioni 1 milioni 500 kwa alafu unafanana babako hivyo." Yaani babake ni mweusi, alafu wanafanana. Unaona? Anasema sasa punguza hilo dau basi. Yaani ujione unafanana babako alafu mtu asumbuke. Yaani bora usingeposti mzee. Umemposti mzee alafu unakuja mjikuta mnafanana. Siku zote unajua mwanamke akifanana babake inakuwa ni tatizo. Unajua ni bora ufanane na mama, yaani kwamba amnafanana na babake, anafanana na Zari bana.
Mbona Tifa anafanana na babake?
Kidogo sana, yani pua kidogo anafanana kidogo sana.
Lakini style anafanana hata kama ni pua.
Sasa huyu anafanana baba yake kabisa.
Copyright.
Yaani sasa ukimwona mzee hivi hapa, unamuona Diva hapo pembeni. Kwa sasa watu wakasema, "Wewe bana, wewe unaomba hela nyingi hivi wakati unafanana babako." Kidogo umefuata na mama, hebu posti na mama tumuone. Umeona?
Mamake alishafariki.
Mama kishafariki ndo watu wakawa yule jamaa alikuwa hajui. Sasa Yeye anafanana babake bana. Sana, anafanana babake sana. Sasa
Hapo anataka milioni 1500.
1500 inabidi apunguze. Kwa ile hali, kwa hiyo hata mimi nilisema apunguze.
So hapa ameandika single na akasema kwamba leo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu muhimu katika maisha yangu. Anasema kwamba wale wote ambao ni marafiki zangu wachache ambao Mungu kanibariki, anasema nitaendelea kuwapenda daima. Anasema kwamba Mungu aendelee kuwalinda na upendo wetu uzidi maradufu. Sasa baada ya kuandika hivyo kwamba yeye ni single na kuwashukuru marafiki zake, naona hapo watu ni wengi kweli kweli wamekuja kutoa komenti zao. Wa kwanza hapa anasema kwamba mtoto mzuri Diva jicho kama unaniita vile. Diva the Boss akaja akasema hehehe, akaweka vimoji fulani vya kucheka akasema pole sana.
Akasema ya kweli.
Unajua zile so anapenda comment za hivi. Anasema jicho zuri bwana kama unaniita vile. Unaona kuna mwingine akafly mwenyewe.
Akafly mwenyewe.
Unajua mtoto wa kike ukimsifia ndo kwisha kabisa.
Yani lazima yani anaweza kukupenda bure bure.
Ukimsifia.
Unaona?
Yani wanasema mtoto wa kike anaweza akawa na mume wake ambaye kamnunulia gari, alafu akaenda akakupa lift wewe. Akakutana wewe akakupa lift alafu kamsifia bwana, aisee umependeza.
Ya, kamsifia tu. Akakupenda.
Unashangaa akakutunuku.
Yaani akamwambia basi asante, basi namba yako ya simu, unajua vitu kama vile. Yaani wanawake watu ajabu sana.
Kisa tu umemwambia nakupenda.
Sisi wanaume unamnunulia mke wako nguo nzuri, viatu vizuri, anapendeza. Akifika mtaani akasifia na jamaa, dada umependeza sana. Analiona kama vile ni mtu la thamani sana, leo msifia na kwa sababu mwanamume aliyomnunulia nguo. Kwa wanawake bana, watu mnatutesa sana nyewe wanawake. Mnatutesa sana. Mtu anakupa kanunue kilo 2 za nyama, alafu unaenda kuongeza kinyama kimoja kule. Aliyekuongeza unamthamini kuliko mimi ninakupa kanunue kilo 2 za nyama. Unaweza kumuona kaka na roho nzuri amenipa, ameniongeza nyama. Unaona, wakati mimi nimekupa hela ya kilo 2 unisamini mimi. Wanawake watu ajabu sana ise. Tunaishi nao tu, lakini Mungu anasema tuishi nao kwa akili sana.
Ya, huyu hapa anasema kwamba D kubwa, D kubwa akasema hey, D ndogo bwana. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba love you Diva, akaja akawekewa vimoji fulani vya love. Huyu mwingine akasema kwamba Diva Divana, Diva akamwekea vimoji fulani vya love. Kuna mwingine akasema kwamba maziwa njenje mahali atatoa kweli. Diva akaja akamjibu ndio, atatoa tena sana tu.
Atatoa tu.
Kuna mwingine anasema kwamba utajioa mwenyewe. Diva akaja akamjibu akasema hapana, utaona.
Maana ataolewa. Sasa siku zinaenda.
Yaani wewe utaona. Wewe amekwambia wewe tulia utaona. Kuna mwingine akasema kwamba punguza lile dau bwana.
Labda kwa mahali
Akasema sitaki.
kwa hiyo anajipangia aendelee na hiyo dau. Poa, acha tuendelee tuone maisha yanafikia wapi. Umeona?
Kuna mwingine akasema kwamba posti hata unasoma Biblia basi. Diva the Boss akaja akamwambia soma wewe, baba yako, mama yako na familia yako on my behalf.
Wasome kwa ajili yake.
Kuna mwingine anasema kwamba di wangu peke yangu. Diva the Boss akaja akamjibu baby. Kuna mwingine anasema kwamba na hana mtoto, yani kigoli hajawahi. Diva the Boss akaja akamjibu yani mbichi kabisa. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba haki ya kuwa single, kwamba una haki ya kuwa single. Sura ya Instagram na ya kawaida ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah, of course.
Eh?
Lazima kwenye point hiyo lazima tuongelee.
Amekuunga mkono huyu?
Yaani unajua yani Diva, yani sio Diva tu, mastaa walio wengi.
Lazima tuiongelee.
Yaani hawataki kuishi katika uhalisia wao kwamba mimi ni wa hivi. Unajua anapiga picha, mafilter, ana mambo mengi, makeup kwanza, filter. Yaani mtu anakuja kuonekana ni mrembo mkubwa, yani ambaye hana doa hata, yani hata kovu hata moja kidogo. Hata kidogo, yani hata kidoti hana, lakini mwisho wa siku kuja kukutana naye unakimbia hata.
Kuna mwingine anasema kwamba my beautiful one. Kuna mwingine anasema kwamba usipopunguza dau utaenda buza. Kwamba usipopunguza dau atajishangaa yuko wewe ndio Miss Buza.
Wewe ndio Miss Buza. Of course, kwanza mimi sina kama ataolewa.
Kwa dau.
Kwa hiyo dau hilo atakaa nyumbani, mwisho wa siku atapunguza, wakati umri utakuwa umeshaenda.
Itabaki hela vocha.
Itabaki hela vocha, eti tunakushia kwenye simu nakwambia njoo. Nakushia 1500, 500 na daladala, alafu buku ya vocha, njoo. Maisha yanaendelea. Kwa sio kwa hela hiyo sasa unaitaka wewe. Diva bana, ataendelea kuwa single.
Bwana,
Ataendelea kuwa single kama anavyosema.
siku zote.
Yeye mwenyewe akaandika single. Kwa maana yake utakuja kuwa single girl, utakuja single boy, yani utakuwa mtatoa wimbo na utakuwa single boy na single girl.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.